Wakati mwingine huwa najifikiria mpaka machozi yananitoka. Huwa nasema kumbe kujua vitu wakati mwingine ni hasara katika jamii ambayo bado iko nyuma.
Ndio. Ni hasara. Okay.
Ukijua vitu, yani moyo wangu unaumia.
Ni hasara. Ndio.
Simba Sports Club, nakwambia leo kwa faida, ni ya kwanza kucheza ligi ya mabingwa Afrika kwa maana ya jina la zamani.
Ndio.
Hii si ligi ya mabingwa ndio ile ni jina limebadilika.
Ndio.
Klabu bingwa, yani mashindano ya kutafuta klabu bingwa barani Afrika, Simba imekuwa ya kwanza kucheza kabla ya National Al Ahly.
Simba. Umeona sasa Kaduguda vile ana vitu
Lakini National Al Ahly wana mafanikio kuliko Simba.
kuliko hao Simba.
Yani wamechukua ubingwa.
Kwa hiyo kumbe pia ni haki ya Ahli kusumbuliwa na Simba sana. Hapo hapo tupo kwenye mafanikio.
Alafu vile vile ukija tena kuwafunga wale mabwana ni kama kutaka kupanda mwezini kwa kupitia hewani bila ngazi.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa sababu wale mabwana Ahli ipo miaka 29 bado Simba na Yanga hazijakuwepo.
Ndio. Asijakuwa, umeona sasa.
Umenielewa vizuri eh? Sasa alafu huyu Ahli ameanza kucheza michuano ya klabu bingwa Afrika 1976 wakati Simba imeanza 1974.
Ndio. Ndio.
2 years before. Lakini angalia mafanikio ya National Ahly.
Makubwa.
Sasa ukiwaambia sisi Simba kuna uswahili swahili, wanakuambia tunataka kumpeleka Kaduguda maadili eh.
Maadili.
Hatutaki kuambizana ukweli. Hatutaki. Alafu angalia sasa. Ahli ameanza 76, katolewa raundi ya kwanza na UMC Alger.
Ndio. Algeria.
Kamtoa raundi ya kwanza Ahli. Lakini Simba mara ya kwanza anashiriki ubingwa wa Afrika, kaenda mpaka nusu finali.
Umeona sasa?
Leo ni mwaka wa 50 hajarudia.
Anaishia robo robo na jina akapewa mwaka robo. Bana
Kwa hiyo ukijua wakati mwingine unasikitika, lakini unasema hakuna jinsi bwana, tuwaache watu bwana.
Kaduguda bana, hapa mbele yetu tunamuona binti ambaye yeye ndio afisa habari wa hiyo Cosmopolitan ambaye nafikiri tulitaka mtu aifahamu na ameifahamu.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hawa ni watu wa maana na waheshima kwenye hili taifa toka enzi na enzi.
Ndio.
Sio timu ya wahuni. Hii ni timu ambayo tayari
Hao ni unaongelea kina Idi Balozi, moja ya mawinga wazuri waliowahi kutokea katika nchi hii. Idi Balozi.
Idi Balozi.
Na kaka yake Mzee Ramadhani Balozi alikuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club.
Umeona sasa Kwa hiyo
Marehemu wote. Kulikuwa na kina Mansuri Magram, moja ya makocha wazuri waliowahi kufundisha taifa hili.
ndio.
Walikuwa wachezaji.
Okay.
Kulikuwa na kina Msuba, Mohamed Msuba, Mfaume Difu.
Ndio. Ndio.
Huyu mzee anafanya kazi pale hapa wapi TFF. Mzee Mshangama naye alikuwa goalkeeper na Mfaume wa Cosmo.
Mshangama. Okay. Wa Cosmo. Sasa bana, Cosmo ni timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza maarufu kama Championship. Wamefika hapa studio wakiwakilishwa na sauti ya klabu ambayo ni Lini Esau, kwamba sasa wapo tayari kushiriki ligi daraja la kwanza maarufu kama NBC Championship, na safari hii wamesema wanataka ni zamu yao kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Lini, sasa tupo tayari kuambia Watanzania, wadau, wana michezo ambao wanatusikiliza sasa hivi kona yoyote ya Tanzania, wawe ni matajiri, wafanyabiashara, wadau wa michezo mbalimbali, kwamba Cosmopolitan wanahitaji nguvu ya kifedha ili kuhakikisha mambo yao yanakwenda sawa, ikiwemo kutafuta main sponsor ama mfadhili mkuu wa klabu, ama hata wale wadau ambao wana, mimi sitaki kuwa mfadhili lakini na milioni zangu kadhaa hizi na laki zangu kadhaa hizi na elfu zangu hizi, mimi hata wakinywa maji tu wanapokuwa wanasafiri, mimi nitakuwa ni sehemu ya mchango.
Kabisa.